Sasa wananchi wa Issuna, mimi nawashukuru sana kwa kuja kwenye mkutano huu, na nawashukuru sana kwa upendo wenu na kwa maombi yenu ya miaka yote. Hatujafanya mikutano muda mrefu kwa sababu mnazozifahamu vizuri. Tulipitia kipindi kibaya sana wote, tuliumia sana wote. Mungu wetu ni mwema, ametuweka salama, tumekutana tena. Mimi si jambo Mungu ni mwema. Sasa kwa sababu nemupanga negwerekiankhaniyongeye. Sawa sawa, tuzungumze mambo ya nchi yetu, sio? Tuzungumze mambo ya Issuna yetu, tuzungumze matatizo yetu. Kuna mambo yanatokea katika Issuna hii ambayo lazima tuyatafutie dawa. Tusipoyatafutia dawa yatatuweka katika mahali pagumu sana. Sasa hivi ukiingia jimbo letu, ukiingia Mkiwa, kama unakuja Issuna kwenye hii barabara ya lami hii, upande wa mashariki, hilo pori hilo na hizo mbuga ni za kwetu tena. Kuanzia Mkiwa mpaka Issuna, hilo pori la upande wa mashariki mwa barabara limechukuliwa karibu lote. Wanaenda mpaka wanakutana na Mang'onyi, tupendane. Katikati kote huko imekwenda. Upande wa magharibi wa barabara sijafika Ngongosoro bado, sijafika Ngongosoro siku nyingi, lakini naambiwa vile vile hilo pori lote hilo nalo limekwenda. Mapori yetu yamechukuliwa na nani? Yamechukuliwa na nani? Ya Issuna yamechukuliwa na nani? Sasa kabla sijajibu hilo swali, tuendelee na barabara hii Urwekumana Nkongi. Ukipita tu hapo Nkuhi ne utwe no liampiri ne warhoakeya ihakalongelese kwenda yameenda tena mpaka Mang'onyi. Maeneo pori limefyekwa, limechukuliwa na watu ambao sio watu wa kwetu, hatujui wamepataje. Wanasema mara wamegawiwa na vijiji, hatujui wamegawiwa kwa utaratibu gani. Ardhi yetu imekwenda. Upande wa magharibi vile vile, kuanzia Nkuhi mpaka Uliampiti nako kumekwenda. Ukienda Ikungi, Ikungi si ndio makao makuu ya halmashauri? Hakuna mwenye shamba Ikungi. Kurine wina mughunda ne horiwe na halmashauri. Watu wa halmashauri wanachukua mashamba ya watu, wanayagawa viwanja, wanauza, wanauziana. Halafu wewe uliyekuwa na shamba unapewa hela kidogo ambayo ukitaka kununua kiwanja kimoja hiyo hela hata haitoshi. Ardhi yetu inakwenda. Sisi hao watoto tunaowazaa wataenda kujenga wapi? Wataenda kulima wapi? Wataenda kupata riziki zao wapi? Tuulizane, Hivi haya mapori ni ya nani? Manake kuna watu wanasema hivi, haya ni mapori tu wala hayatumiki. Mahagao. Hebu tuulizane, hayatumiki kweli? Kodi miahe ng'ombe vizazi na vizazi, mababu na mababu na mababu, mpaka tuko hapa tunachungia wapi ng'ombe wetu? Sio mahagayaya koje kodi mia mahagayaya soko iro patio agokon
Hakuna.
ah tiron ale kohangia pe mefio jengea kohangia pe mahaba na ipandwa
Hivyo hapo
sio mahagayaya kohangia pe khodia yo bibihia mahagaya mani tirona kohangia pe orene madale eh kohionia ntomba nampu kwihangiape sio mahagayaya tirona
moja kwa moja. Na tare tare choro nyan tare mbwe.
kosempeape sio mahagayaya orene usemere unaga ujengo misi umehangiape pigihagana ponkwe kwa mahagaya mani ni sawasawa hivi, ni sawasawa. Niambieni watu wa Issuna, ni sawasawa mtu atoke Dar es Salaam au Arusha au kokote anakotoka aje achukue hekta 10,000 za pori lenu hapa hivi hivi tu? Ni sawasawa? Ni sawasawa? Ni sawasawa mtu aje atoke alikotoka aje afyeke pori lenu hili alime korosho? Ni sawasawa?
Hapana, hapana,
Ni sawasawa? Nyie mtapatia wapi mahali pa kuchunga na pa kupatia kuni na pa kupatia madale kama wakifyeka kila kitu hapa wakalima korosho? Molia korosho yanyuna yanyu
hizo
mwewa wawekezaji.
otibamanyie
Utafikiri mwekezaji ni kama Mungu fulani hivi. Ni warenyo use mwekezaji. Mwekezaji. Usikaa kimya mwekezaji. Beogulemia. Beogulisia. Sasa kwa nini tunaruhusu ardhi yetu na mali zetu na mapori yetu yanachukuliwa hivi hivi? Yamechukuliwaje? Kuna siku wameitisha mkutano wa kijiji hapa kuwaulizeni,
hakuna,
aliyeyauza amepewa ruhusa ya kuuza mali zetu na nani?
na tumjue aliyeuziwa anaitwa nani.
Aliyeuziwa ni nani? Aliyeuza ni nani? Bei ya mauzo ni ipi? Hela iko wapi? Mtaingia hasara wote. Wanaoingia wenye kupata faida ni kina nani? Ni kina nani wenye faida na kina nani watakaobeba hasara ya huu haramia unaofanywa kwenye maeneo yetu? Kwa hiyo tusipoyazungumza haya na kuyatafutia suluhu yake, maana yake ni kwamba maeneo yetu sisi watu wa Issuna yatakuwa haya ambayo tumeyajengea tu na haya ambayo inameonda hivi. Mapori yatakwenda kwa watu ambao hamuwajui. Halafu ukizaa watoto meronda ravi meyoi wataenda wapi? Bijororo wagope ni hagarongera howa be bijororo wagope ni Kwa lazima tuzungumze haya masuala na tuyatafutie suluhu. Mimi nafahamu na nyie mnafahamu hii biashara haramu inafanywa na wana CCM wa hapa, au nakosea? Inafanywa na mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji na wakata na nini na diwani, wakishirikiana na walafi wa Ikungi na marafiki zao wa Dar es Salaam na maeneo mengine, au nakosea?
Uko sahihi.
Haya yanayofanyika hayana baraka za wananchi hata moja. Sasa tunarudishaje maeneo yetu? Kwa sababu tusipoyarudisha tumekwisha. Tutakuwa vibarua na manamba kwenye mashamba yao ya mikorosho. Kazi yetu itakuwa kupalilia mikorosho yao na kwenda kuwavunia wao korosho. Ndio maana yake. Maana yake kama wakichukua kila kitu, na mnaona wanavyochukua, nyie mtaenda wapi? Hamtakuwa na mashamba. Msipokuwa na mashamba hamtakuwa na chakula. Ili ule itabidi ukatafute kibarua huko. Ni sawa sawa? Sasa tuzungumze namna ya kuyarudisha haya maeneo yetu. Ipo. Wamenunua ardhi, ardhi haihami, hawaweki kwenye mabega yao wakaondoka nayo. Hii hapa ina. Kwa sababu iko hapa na sisi tuko hapa. Kwanza wenyewe wako wapi? Hawako hapa. Walioko hapa vibaraka baraka tu hapa. Sasa namna ya kuirudisha, ya kwanza ni momo tu omedaheri. Mnaelewa? Ya muruna nino njoo yaingifa. Motaraye gihagere njoo yaingifa kweli. Na nerwa ne ntiyo gihame taimi tibo kangune. Nerwa njoo yanjire mikorosho. Eoliwa na njoo ka. Sawa sawa. Ndi hungeri higwe mwe. Ndi hungeri wa hanga ne wala wa mahanye gihendo gakira pigihendo njou. Orana mulun. Lagitemango. Riuragayen. Benjou riye fona. Njou ni akira mikorosho ese yanyanga. Banyu ne kulaumiwa. Ha? Banyu ne jolalamika. Echo njou yakira. Njou no yurumanga gwingo ikhwana ngengo. Sawa sawa. Ni sawa. Nenjou yakira. Korosho ahia. Leoso. Leoso. Ni wapandia kwa boha boha njou akira. Kwa boha boha akira. Watakata tamaa. Na ardhi wawezi wakabeba mgongoni wakaondoka nayo. Naelewana? Na naelewana muhenyi no mwingi. Ha? Muhenyi no lia cha. Ha? Ntundu angiro nkakuna ngu muhenyi ariyo metaha. Yesa karas. Eoliwa na muhenyi ka. Imotagaye. Ese njia ya kwanza. Jou na muhenyi. Usijali kwamba ni ingo gihome ngengo au ihendo genge. Hiyo usijali. Njoo. Sawa sawa. Jana ndamukiwa wambira nyingi. Dacho yurenda mwemoja huyo. Njia ya pili ya kurudisha ardhi yetu ni kurudisha serikali yetu. Kurudisha serikali yetu. Waliouza ni kina nani? Mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, anyasisiemu, diwani, papio. Nesa kwa hanga na mwenyekiti wa kijiji na itongoji kwa mujunja mtendaji gari. Ha?
Kwanza ukiwashinda CCM hapa, mtendaji habaki, anajua njaa imeingia. Maana michango na kamata kamata imeisha. Mnaelewa?
Moja kwa moja.
Kwa hiyo tuwanyang'anye serikali. Tunyang'anye nini? Ukinyang'anya serikali, ya Serena mwenyekiti wa kijiji, mugambo omaje.
Atiji.
Anyorija miunda yuma beje. Ndio. Kwa tuchukue serikali yetu tena. Haya mambo yalifanyika wakati Serena mwenyekiti? Yalifanyika wakati Chadema iko inaongoza kijiji hiki? Wamesubiri, tumefanyiwa vurugu, wengine tunataka kuuawa, ndio wakayaleta. Namna ya kuwaondoa, namna ya kuyarudisha maeneo haya kwetu ni kuwaondoa madarakani. Tuchague mwenyekiti wa kijiji, tuchague mwenye viti wa vitongoji, tuweke halmashauri wetu. Halafu mkutano wa kwanza kabisa wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji anasema, mimi mwenyekiti wenu sitambui huo uharamia uliofanyika huko kwenye maeneo yetu. Haya maeneo ni ya kijiji chetu, ni maeneo yetu. Sawa sawa. Ni mwenyekiti wa kijiji wa Hanyoi. Timahebe anyonge gihaga. Mwekezaji yuke ni ugusa. Mwekezaji yuke ni ugusa. Tiwe faya. Kwa turudishe serikali yetu. Na kurudisha serikali yetu ni mwezi wa 10. Rihai. Wagaya.
Wabingania.
Tiwagaya. Sasa wana tabia ya kuengua wagombea wetu. Si mnajua? Mwaka ule 2019 waliengua wagombea nchi nzima. Na tulinyamaza. Mwaka huu tusinyamaze. Anayesimamia uchaguzi wa kijiji si mtendaji wa kijiji? Ogihago. Ogihago he mtendaji wa hapa. Kwa hiyo ni wengua mwenyekiti esaka sisi ya mejori nja ngeiho nyena omo mulekio. Ha? Momwe mwamweka.
Ogoka na mwe.
Monywa ntwe nayo. Ha? Ha yo ari hali mo gono go mo kona mo muheka. Mtendaji wa kijiji atakayeengua mgombea wetu, hakikisheni hakai kijiji hiki. Tunataka kama ni kushindwa, tushindwe kwenye kura. Wananchi wasitupigie kura siku ya uchaguzi. Sio tushindwe kwa sababu wana CCM wamefungiana kwenye vikao vyao wakasema namna ya kuwashinda hawa ni kuwaondoa wagombea wao, tubaki sisi peke yetu. Wakibaki peke yao, huyu aliyewabakisha peke yao hakikisheni kwenye kijiji hiki hakai, na huyu aliyebakishwa hakikisheni kwenye kijiji hiki hakai. Mkifanya hivyo haya maeneo yetu yatarudi. Mkiwa wapole tigwenda wa kanisa sasa ni kwa keso gwirwa abi ni wa huwa ikofi nani shavu moja ho uhayage lelo watenda na wagimo ho huwa gabi wa wajwa gabi ha tigwirwa ayo. Sasa na ndio mwiro kwenye haya ya kurudisha mali zetu, akikupiga mara moja unarudisha mara mbili. Unarudisha mara, atajua hapa hapafai, ataacha kufanya nini? Msinyamaze tena, kwa sababu mkinyamaza mmeona pori limekwenda. Mkiwanyamazia pori limekwenda. Unafikiri wakishamaliza pori nani wapi? Watahamia wapi? Watahamia umegondani na mahayani. Mmekaa barabarani hapa mnazuia watu kuweka vituo vya mafuta pale sema rule. Anyahela weka vituo vya mafuta na biashara zao.
Kwa wakimaliza pori watakuja wamegonda na makayani. Mnaelewa? Kama unafikiria mimi nadanganya, nenda Ikungi. Uliza nani bado ana shamba Ikungi. Na kama hawana imekuwaje watu wa mashamba yameisha? Mnanielewa? Mnanielewa?
Tuelewa.
Kwa hiyo kwenye hili la ardhi tukifanya hivyo, hayo mambo mawili hayo tuyafanye kwa pamoja, njoo una mehenyi na uchaguzi. Sawa sawa, na uchaguzi. Turudishe serikali yetu mikononi mwetu, na tufanye hivyo mwezi wa 10 ya mwaka huu, tufanye hivyo mwaka ujao mwezi wa 10 kwa upande wa diwani na mbunge na nyinyayo. Sawa sawa, wote, kila mtu amesimama hapa amesema ni ukoo wa panya, na ni kweli. Wote ni wezi, wote ni wabaya, wote lengo lao ni kutunyang'anya vitu vyetu. Wote, kuanzia wa hapa kijijini, diwani, mbunge na nyinyayo na hanya. Sawa sawa. Kama haya mambo wangekuwa yanawachukiza, mbunge angeshasema. Mmemsikia mbunge akisema?
Kuza.
Huyo mbunge ambaye ilibidi amepata ubunge wake kwa sababu ya risasi za Magufuli za kwangu.
Kweli.
Si ndio ubunge ulivyopatikana? Ilikuwa nife yeye apate ubunge. Amewatetea kwa lolote?
Kuna.
Ameleta lami. Ari. Sasa kwa hiyo uchaguzi ni muhimu sana. Nije sasa kwenye haya mengine ambayo yamerudi vile vile. Maliza michango, au sio? Tulimaliza kamata kamata, au nakosea? Na misako. Tulimaliza usumbufu kwenye maeneo yetu, kwenye miji yetu, au nakosea? Na tulimaliza kwa kupiga kura tu. Tulipiga kura, tukawaondoa madarakani, tukaweka viongozi ambao walisema sisi hatutaki watu wetu wasumbuliwe. Si ilikuwa hivyo? Sasa wamerudi madarakani kwa njia za kishenzi mnazozifahamu, wameyarudisha tena yale mambo ambayo tuliyaondoa sisi. Sasa tunafanyaje? Tunalialia? Hapana. Tunalalamika? Kulalamika ni sawasawa, lakini kulalamika peke yake haitoshi. Ni holora hebe wa musae yume ya ng'ombe niyo ndio kura mwana abafume na mahana patio tio ile.
Mzee.
Sasa holora chwa hebe akanke timwa norie tigo fume na makana gome junchehe betio ile.
Ekuye.
Kwa hiyo na hii michango ambayo wameirudisha leo, ukiwa na mwanafunzi shuleni, mzazi unaugua, akiingia mtoto darasa la kwanza mpaka amalize darasa la 7, hayakuyana michango.
Kweli.
Ulipe mchango wa lishe, mchango wa nini, mchango wa mpishi wa shule, mchango wa choo, mchango wa darasa, mchango wa dawati. Yaani wewe utalipa kila mwaka kwa miaka 7. Mtoto akimaliza shule ya msingi walio gahio. Huku wanasimama majukwani wanasema mama ameleta elimu bure, the elimu. Si mnaona picha zao? Na wewe elimu bure.
Bahati nembo yani.
Elimu bure.
Wameondoa ada ya 20,000, wameleta michango ya 200,000, halafu wanatuambia elimu bure. Wanafanya sisi wajinga, sio? Elimu sio bure. Elimu imekuwa ghali kuliko ilivyokuwa. Serikali imeacha kulipa waalimu. Wazazi ndio wanalipia waalimu. Serikali inasema shule ni za wazazi, walipe nini? Halafu ukienda ukiangalia kibao kimeandikwa ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuna kibao kimeandikwa shule ya wazazi Issuna. Vyote vimeandikwa ofisi ya Rais TAMISEMI, shule ya msingi Issuna. Si hivyo? Ni shule za serikali. Walimu meahange tangu koloni yule kwa serikali. Wanatufanya sisi wajinga hatuelewi. Lakini kwa sababu ni CCM wanaiba hela za serikali, mzigo wa kulipa walimu unasukumizwa kwa wazazi. Namna ya kuondoa hii takataka ya michango ni kuwaondoa tena madarakani kama tulivyofanya miaka 10 iliyopita. 2014 tuliwafagia kwenye vijiji vyetu karibu vyote. CCM walishinda vijiji vitatu, vitatu tu jimbo zima. Tulifuta michango. Watoto wetu waliacha kwenda shule. Mungu aliacha kuleta mvua. Odio hanyabiona siambua ne kwa ndio achagua mtu kojo hiana njaa. Tunaelewana watu wa Issuna? Kwa namna ya kuondoa michango hii ambayo wameirudisha ni ile ile. Wapige chini kwenye uchaguzi, mwenyekiti wa kijiji wa kwetu, diwani wa kwetu, mbunge wa kwetu, na kwa mara ya kwanza huyu mama tumuondoe tuweke na rais wa kwetu. Sawa sawa. Tukifanya hivyo tutaponya nchi kama tulivyoiponya wakati ule. Au nakosea? Haya mambo mnayafahamu kwa sababu tuliyafanya sisi wenyewe, wala hatusimuliwi. Tuliondoa michango sisi wenyewe. Sasa imerudi, tuiondoe tena. Sawa sawa jamani. Lipi lingine? TASAF. TASAF. Wewe. Ha? TASAF. Sasa zungumzie TASAF. Mnakumbuka hizi hela za TASAF zilianza mimi nikiwa mbunge. Zilianza kutolewa mwaka 2011. Mimi nimeingia bungeni 2010. Mwaka uliofuata ndio serikali ikaanza kutoa pesa za TASAF. Sasa kwa wasiofahamu, pesa za TASAF ni pesa za Benki ya Dunia, sio pesa za serikali ya Samia, sio pesa za CCM. Ni pesa zimeletwa na Benki ya Dunia kama mkopo wa masharti nafuu, mkopo usiokuwa na riba, na zimeletwa ili wenye kaya maskini, wenye kaya maskini wapatiwe hizo fedha, wanunue chakula na mahitaji mengine muhimu, ili watoto badala ya kuhangaika hamna chakula nyumbani, watoto waende shule. Mnanielewa? Ndio utaratibu wa TASAF ulivyo. Na huko nchi hii na huko kwenye nchi nyingine nyingi tu za Kiafrika. Mimi wakati niko bungeni tulishakwenda Malawi kutembelea TASAF yao. Kule wanaita MASAF. TASAF kwa sababu ya Tanzania. Malawi wanaita MASAF. Ni pesa za Benki ya Dunia kwa ajili ya kusaidia watu maskini. Sisi tumezigeuza pesa za TASAF, tumerudisha. Nipani hanya hivi nyie vijana hamtaelewa, wazee wanafahamu. Hii ndio hapo.
Yeso.
Ndio hapo. Sasa nyie vijana nyie hamuelewi ndio hapo ndio. Wakati wa kikoloni watu walikuwa wananchi walikuwa wanachukuliwa kwa nguvu, wanapelekwa kwenda kufyeka mapori ya kuondoa hao wadudu hao.
Wendo sanga ndofo. Ilikuwa kazi ya nguvu, kazi ngumu ya nguvu kwenda kufyeka mapori. Sasa CCM wamerudisha ndofo, wanawafanyisha ahombie ni wara kule na njaa, wanawapeleka kwenda kuchimba malambo, kuchimba mitaro ya barabara. Hiyo hela ambayo serikali inatenga kila mwaka kwa ajili ya kuchimba mabwawa na mitaro ya barabara, mnafikiri inaenda wapi? Unafikiri inaenda wapi? Ondaya njoho. Wanaiba hela ya serikali ya kujengea mabwawa na mitaro, halafu wanawapeleka hao wahombi ujenga mitaro na uhimba malambo. Wakati wa masika watu wanaacha kulima mashamba yao, wanaenda kufanya kazi kwenye miradi. Sio urage iwange tu. Na hiyo sio sawa sawa. Na wanafanya upendeleo. Wanasema usipokuwa mwana CCM hupewi. Hiyo sio hela ya CCM, sio hela ya serikali, ni hela ya Benki ya Dunia kwa ajili ya watu wenye shida. Sasa na TASAF vile vile, tunaweza tukairekebisha. Kwani anayepanga nani aingie kwenye TASAF nani asiingie ni nani? Si mwenyekiti wa kijiji na halmashauri? Si hapa hapa? CCM wakiwa madarakani wanafanya mambo yao, wanaingiza watu wao, halafu wanaenda wanaingiza watoto wao, halafu ahombi wanapelekwa kwenda kuchimba malambo. Dawa ya kumaliza hii habari, chagua mwenyekiti wa kijiji wa Chadema na halmashauri ya kijiji ya Chadema, halafu wao watasema watu wetu wa TASAF ni hawa, mtakutana kwenye kijiji, kwenye mkutano wa kijiji. Haya mambo yanazungumzwa hadharani, sio mambo ya kificho ficho. Ukianza kuficha ficha mambo mnaingiza ujambazi. Yanazungumzwa kwenye mkutano wa kijiji, mnakubaliana nani anastahili, nani hastahili. Huyo ambaye anastahili anapewa hela, anaenda kununua chakula, apone njaa. Na mwenyekiti wetu wa kijiji akisema kwangu hakuna utaratibu huo wa kuchimbisha watu mabwawa, nani atakayemletea maneno? Disio maaja ya jogo onyaya na msharera. Okira. Ha? Nino gwe manati. Eh?
Yoda. Wakhibe.
Atapitia wapi? Lakini akiwa CCM wanataka waibe za serikali, wanakuja amonye mwenyekiti wa kijiji, mwaso naombe yeyo. Watu wanaumia. Kona ya TASAF vile vile, namna ya kukomesha huu ujinga huu ushenzi huu, uchaguzi. Uchaguzi mwezi wa 10, tupate serikali ya kijiji ije irekebisha ya mambo ya TASAF. Sawa sawa. Kwa kila tatizo tulilonalo tuna mamlaka sisi wananchi wa Issuna kulirekebisha. Nimesema tunaweza tukarudisha maeneo yetu yote yaliyochukuliwa, tunaweza. Mnanielewa? Tunaweza kufuta tena hii michango na huu ujinga waliourudisha, tunaweza. Na tunaweza kuweka sawa mambo ya TASAF. Sawa sawa jamani? Kuna la ziada? Kuna litakalo tushinda? Abai? Abai? Para mpara ye? Ha, mporo mporo. Kwa hiyo mwe ya pagara. Kwa hiyo naomba nimalize. Nimalize twende mkutano Ikungi. Haya matatizo tulionayo, matatizo yote tulionayo, haya ya kibinadamu haya, sisi wananchi tuna uwezo nayo na tuna uzoefu wa namna ya kuyaondoa, kwa sababu tulishayaondoa. Pario si lishawezekana miaka wala haijapita miaka mingi, miaka 10 tu iliyopita. Kwa tufanye hivi, huyu atakayejaribu kuengua viongozi wetu na uhania, sawa sawa, mkapige kura, mkachague viongozi wetu, newe jofoni ngeye pario kuna la ziada kahi na daha na daha ga Labda tumeiona, mwaiona zimeandikwa SSH 2025 Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan 2025. Mpaka hatujafika mwaka wa uchaguzi wa 2025, lakini alemiohanya monyogigande ario kumea pario kwa Samia ogigande ega timukange Samia orendiore ogigande ne ogigande atakumie bese nori kunone ogigande amelianzisha yeye, na sisi tuanze maandalizi ya mwezi wa 10 wa mwaka huu na ya mwezi wa 10 wa mwaka ujao. Na kusiwe na mtu wa kusema mbona mmeanza kampeni mapema. Ameanza yeye. Ameanza yeye. Na sisi tufanye. Sawa sawa. Ameanza yeye na sisi tutafanya. Hizo pikipiki hizo ni pesa za wizi. Ni pesa za nini? Za wizi. Pesa zenu zilizoibiwa ndio zinanunua hizo pikipiki. Huyu mama huyu leo sewere mo muntu ngeiya mwere mama. Ni watu mwere mama unaonekana huna adabu. Kinya bese kuhina ba iyo biro. Kila mo muntu na iyo wakwe. O ni Samia yo ni mwere na mama ho nyama teo ni mwere. Ah, re sara. Ne Samia sere na ni mwere yiyo. Ho yo wa na nyama teo ni mpafie. Ah? Na nyantandonge. Ah? Re sere kumwira bi ndaerwa mama na nako. Betiko jagoi. Ndaerwa nya Abduli. Mo una mo bagero Abduli. Tigo jagoi. Omwesa wa severa erwa mama na momo to go dahega. Go rio dahega. Nya Abduli no kangahiri. Nena yeno. Sasa hizo hela huyu mama Abduli huyu. Huyu mama Abduli huyu ameuza bandari zetu kama mlivyoambiwa, ameuza bandari zetu kwa Waarabu zote, zote za upande huu wa Tanzania bara, zote amewapa Waarabu. Ameuza kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro alichojenga Nyerere, amewapa Waarabu. Mapori ya hifadhi za misitu anawapa Waarabu. Anafukuza Wamasai kila mahali, wapa Waarabu. Jamani, jamani. Halafu ananunua pikipiki mkoa huu peke yake ziko 700 na mikoa mingine nchi nzima, kila mkoa pikipiki 700. Ukizidisha mikoa ya nchi hii iko 26 mara pikipiki 700, pikipiki 18,000. Pikipiki moja Singida mjini hapa ni shilingi milioni 3. Zidisha mara pikipiki 18,000, shilingi bilioni 54. Wihangie mora. Wihangie. Ndio maana maeneo ya nini ya ardhi yanakwenda. Ndio maana madisi wake wanatunyang'anya vitu vyetu. Madisi anawaleta yeye, si watu wake. Mkurugenzi si amemteua yeye. Ndio maana maeneo yetu yanakwenda. Na hizo hela zinatokana na huo udalali wa hayo maeneo yetu. Kwa pikipiki si chiyo. Jija ino ule. Na ina picha agwe. Onye muonazo. Sawa? Msije mkasahau hiyo. Pikipiki ni za wizi, pesa ya wizi, Halafu anataka wazitumie kwenye kampeni ili apate mitano tena. Tumwambie minne inatosha. Minne inatosha. Niko mwonge mitano miuya. Tigojo rinjwa na ana wa migongo. Ani ne wenja kanisi. Ani ne wenja wayoso. Tujiandae. Kwa andie na sego rakumie. Hadiyo. Basi nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Tutaendelea kuzungumza. Asanteni sana.